Waswahili Party, raha jipe mwenyewe, ndio kitu ambacho kipo sasa hivi. Hii ni Lamata Village ambapo jana walikuwa na Waswahili Party, na hii ndio mandhari ambayo waliseti. Watu mbalimbali walikuwa wakienda hapo kwa ajili ya raha. Uswahili kijora kimekatwa. Wewe mwenyewe unajua party za Waswahili. Basi hapa yalikuwa ni maandalizi na watu baadaye sasa wakaanza kufika kwenye vigoma, kwenye mchakato mzima wa Waswahili Party. Sasa ngoja nikuonyeshe kijora cha sale na jinsi ambavyo watu walivaa vijora. Mabao yamewekwa hapo, mafagio hapo, unajua ile setting ya Uswahili, yani wameseti Kiswahili. Hapo baada ya kumaliza kupamba sasa watu wakianza kuonyesha amsha amsha judo hizo unaziona sarakasi, wenye uganga wamevaa kama kiuganga, wenye vigoma wanapiga vigoma, yani kwenye Uswahili, yani ilikuwa ni Uswahili Party. Sasa hapo baadaye ndio wakaenda sasa kuvaa vijora vyao rasmi kwa sababu sherehe ilifanyika jioni. Huyo ni Mwanaheri akiwa na kama hizo sijui ndo hizo alizovaa ni manyanga sijui manini amevaa. Haya, wewe mwenyewe unajua, lakini Uswahili ndio upo hapa, yani Uswahili. So nataka nikuonyeshe mastaa ambavyo waliweza kunyumbulika kwenye usiku huu hapa wa Uswahili, Uswahili Party, Waswahili Party, raha jipe mwenyewe ndio kauli mbiu. Love, umemuona Love na dera jekundu kama mganga, wenyewe wameact mambo mbalimbali hapa kwenye Uswahili Party. Wengine wanavunja nazi kama ambavyo unaona mambo ya Kiswahili. So hapa ndo watu walikuwa wanamalizia maandalizi. Huyu ni Love Jua Kali akiendelea kudamshisha shughuli, akiendelea akipita kukagua vijora, watu mmevaa vijora na yeye akavae jambo lake. Vijora ndio hivyo unavyoviona kwa mbali hapo, hiyo ndio ilikuwa ni sare. Na wanaume walikuwa wamealikwa kuvaa misuli. Pata uno kwanza hilo. Hilo uno la Hemedi. Hemedi unajua kauli mbiu yake anaisemaga Mdudu. Basi ndo uno hilo hapo. Uno la haya bwana, huyo ni Hemedi PhD akikuonyesha mbinu zake katika moja na mbili. Anakuaga vipi? Basi ndo muangalie hapo wenyewe akionyesha ladha, kuwapa ladha wananchi. Umuone kwenye msuli wake amazing. Sasa hawa ndio wale wapiga vigoma. Ngoja nikupe ladha nyingine hapa ya wanawake, maana sio tu wanaume, hadi wanawake na wenyewe walitoa ladha mbalimbali kwenye usiku wa Waswahili hapo Lamata Village. Haya, angalia uno la uzazi hilo la Mulki na Abdulrazak, Sheikh Abdulrazak, na huyu ni Mulki yule nani Bunji, sio Mulki yule. Haya, mimi naongea na wewe kama vile tuko pamoja hapa ili unielewe. So haya, uno hilo umepata ladha. Hivyo ndo vijora ambavyo nilikwambia. Huyu hapa ni Lamata na birthday yake ni leo. Lamata, hongera sana Lamata, happy birthday. Na hicho ndio kijora pambe kabisa kilichochaguliwa usiku wa Waswahili, raha jipe mwenyewe. Lamata akitamba, Lamata mwenye kijiji chake, kijiji cha Lamata, Lamata Village, ndio hao hapo pambe tu, watu wakiwa wamedamsh, wakijiachia kwenye taarabu, wakijiachia kwenye vigoma. Unaona hapo wanaume hao wamevaa misuli, wanawake wote maarufu na wajua wewe waigizaji walikuwepo hapo. Tazama kwa makini kabisa, watu pambe tu wenye kukata vijola, wenye kila mtu na wake, yani mambo kujiachia. Umeona mambo hayo, raha umeziona hizo raha za Uswahilini, Waswahili Party. Unajua Lamata anapenda sana party. Kwa hapo kuna Abdulrazak, umemuona Mulki, umemuona yule anavyokuwaga MC yule, umemuona hapo, umemuona Msungu, umemuona nani wengine. Haya, wewe mwenyewe unawajua mastaa wengi wa Jua Kali hapo wapo. Watu wakijiachia, wakizunguka mduara, wakicheza. Sasa ngoja nikuonyeshe video nyingine, Mwanaheri na yeye akijiachia akicheza. Yule Black Beauty umemuona na yeye Mwanaheri, umemuona wewe? Yes, hicho ndio kijora cha Mwanaheri, amekishona vizuri kweli kweli. Mwanaheri anajua sana haya mambo. Mtoto shepu, mshono na umbo, shepu imekubali, mshono umekubalia kwenye umbo, yani raha sana. Akimwaga mwaga hapo maudiudi hayo kwa ajili ya kuendeleza Uswahili. Yani kila mtu alikuwa anakuja na Uswahili wake. Mwenye misuli huyo, mtoto wa Uswahilini hao, wenye misuli yao pambe tu. Wote wakimwangalia Mwanaheri anavyotamba, anavyotamba, akionyesha mshono na umbo. Raha sana. Lamata kwa mbali anaonekana wakiendelea kusherehesha. Kijora kilikuwa kizuri na wamependeza sana. Mzee wa Uswahili unamjua yule, huyo hapo yupo. Huyo hapo. Ilikuwa raha sana, pambe sana. Haya, tuendelee mbele, twende kwenye video nyingine nikuonyeshe watu ambapo walichachuka kwenye usiku huu hapa wa Waswahili Party. Umemwona Queen Masanja wewe? Ngoja nikuonyeshe Queen Masanja. Na yeye alikuwepo Queen Masanja akiwa na Chris outfit. Hawa hapo Chris ndani ya msuri. Mama la mama Queen Masanja naye alipendeza, kigauni kizuri, kijora pambe amekipatia, selfie za 1 na 2 wakiwachamba maadui zao hao hapo usiku wa Waswahili. Yani hapo vitu vya Kiswahili ndio vilikuwa vinaendelea, taarabu manini nini, kuchambana kama hivyo, hata kama hamchambi ukweli ukweli, lakini tu raha ya Uswahilini ndio hiyo hapo. Mshono na umbo Queen, mshono na umbo ameupatia, amependeza sana kama unavyomuona. Lakini sasa twende kwa wengine nao waliokuwepo hapo. Unajua watu walikuwa ni wengi sana, kwa hiyo kila mmoja alikuwa anadamshi upande wake. So tukiachana na Queen na Chris outfit, twende kwa Lamata tena. Umuone Lamata mshono na umbo, na yeye huyo hapo mshono na umbo wa Lamata, umemwona eh? Lamata alipendeza sana kama unavyomuona. Hiyo black hapo sijaielewa alikuja akafunga hapo kiunoni, lakini wewe yote kwa yote amependeza. Na Chris naye alipendeza. Hizo ni picha official walizozipiga kuonyesha mishono yao, kuonyesha urafiki, kuonyesha raha za Uswahilini, kwa sababu Lamata Village bwana, watu wanaishi kwa upendo sana. Wasanii wakiwa kambini hapo wanaenjoy mno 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 mno. So ni kuache na hawa Lamata na Chris, tuende kwa mwingine. Na kabla sijaenda kwa mwingine, kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na comment kwenye channel hii, ndio utapata matukio yote ambayo unajua wewe mazuri mengi utayaona hapa, fashion, mitindo yote utapata hapa, wewe mwenyewe unajua. Mimi kwa upande wangu sina mbambamba. Sasa nakuletea Juma Lokole na mpambe wake. Mpambe wake unataka kumjua nani? Waangalie kwanza Juma Lokole akiingia kwenye Waswahili, akirekodiwa video ikatumiwa Lamata, watu wakafurahi wakaenjoy, wakasema njooni nyie Waswahili, njooni haraka sana tujumuike kwenye Waswahili Party, raha jipe mwenyewe. Basi Juma Lokole huyo hapa akiingia na mpambe wake, nataka nikutajie mpambe wake umjue. Haya, mpambe wake ni Kwisa, lakini hakuwa peke yao wawili, no. Walikuwa na mdada, dada la dada la kunogesha. Unajua kwenye vigoma hivi wanawake ndio wananogesha sana kuliko wanaume. So hapo utamuona sasa hivi dada la dada, unamjua nani huyo? Huyo ni Lulu White, mganga wa kishua, na yeye alikuwepo kwenye Uswahili akionyesha 1 na 2, jamani, jinsi ya kucheza Uswahili. Kama unavyomjua Lulu White, mganga wa kishua, yeye ni Mswahili na anajua kuhenzi Uswahili wake. Kwa hiyo basi pambe tu alikuwa akiendelea kuonyesha kwamba mambo yanatakiwa yawe hivi, yasiende hivi, yawe hivi, kama ambavyo hapo unaona akiwaonyesha utakuwa usakate rumba kwa staili hii, sio tu unacheza cheza. Basi hapo Juma Lokole anasema Lulu White mwanamke ulioweza. Anaogopa kumbambia hapo, anaogopa, unajua huwezi kumchezea mganga kishua wewe, kabla ya dakika 2 tu atakubadilikia. Basi hapo anacheza anasema wewe Lulu umeweza, umepambana, mwanamke na nusu. Basi hapo akimsifia na yeye Lulu akionyesha uwezo wake wa kuwa kwenye Uswahili, na Uswahili anaujua, Uswahili umemkuza, basi raha tu, pambe sana. Wakiendelea kusherehesha hapo, Lulu White bwana anajua kusherehesha mambo kama ambavyo unamjua, very beautiful person. Yaani Lulu White ni mzuri kwa kweli, kuanzia sura mpaka tabia zake mwenyewe unajua, ukimkosea tu ndo ni mbaya, lakini ni mzuri sana. Kwa hiyo hapo tunaye Zaylissa pia, na yeye alikuwepo kwenye usiku wa Waswahili. Anasema balozi kama balozi, alitoka kwenye ubalozi wake akapitia kabla
So Zaylissa kama Zaylissa, unajua hawezi kukaa mbali na kina Lamata kwa sababu Lamata ndio mtu ambaye amempa kazi, amemleta mjini. Raha sana ukiwa na dada ambaye anakuleta mjini. Kwa hiyo basi yeye lazima hata kama ameenda kwenye jambo gani, lazima kwenye Uswahili, lazima kwenye hapo Lamata Village awepo. Kwa hiyo huyo ni Zaylissa pia, lakini kuonyeshe Godliver Gordian, mastaa wengi wa jua kali na wenyewe walikuwepo kwenye Uswahili, wengine wasioweza wakabakia na vijola hawajavitengeneza. Kama hicho kijola tu kimebakia kama kijola. Maana yake unajua Uswahili nao pambe, lazima ujue na kidogo na karakta ya Uswahili. So ni hivyo tu.